Dodoma ni mbali sana, lakini ukifika Dodoma unaianza safari nyingine ya kuelekea Mvumi kijijini kabisa ambapo msiba huu unafanyika.
Wanakamati wengi wetu wamevaa beji ambayo nimeivaa, beji ambayo nimeivaa, wengi wetu, na wengine wamevaa beji zenye bendera mbalimbali za taifa, na wengine utaona wamesimama karibu na viongozi.
Watu wangependa kufahamu Hamisa amefunga safari ndefu sana, ni kutokana na ukaribu ambao unaosema wa familia au kuna kitu cha kipekee hasa ambacho huwezi kukisahau na kimekufanya wewe siku hii ya mwisho ya kaka yako LEMUTUZ uweze kuishuhudia?
Unaweza ukawasilisha kwao, wao watatuletea meza ya matangazo bila shida. Usimpe mtu mwingine nje ya hao niliokupa maelekezo. Wengi wamevaa beji zenye picha ya marehemu LEMUTUZ.
Wanasemaga kwamba msiba hauna mwaliko, na hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini.
Hakikisha kama una kitu umekiokota unaona hiki si cha kwangu na kinaweza kuwa na umuhimu kabisa kwa maisha ya mtu mwingine, usisite kumkabidhi mmoja kati ya hao watu ili atufikishie meza ya matangazo tuweze kusaidiana.
Kuhudhuria misiba ni utu, ni mtu mwenyewe na jinsi gani labda alivyokuwa anajuana na marehemu. Mimi ni mtu ambaye najitahidi kusema kweli kuhudhuria
Pilipili, una jambo?
Ya wale ambao bado wako kwenye foleni hawajapata chakula, tunaambia katika buffet ile ya kule ipo wazi.
matatizo na raha za watu wengine, kwa sababu leo wewe, kesho leo yeye, kesho wewe, yani hakuna mtu ambaye anajua mbele kuko vipi.
Kwa hiyo bado wanaweza wakaenda kuchukua chakula kule kama bado hawajapata chochote tafadhali.
Mimi nimekuja, nimefika jana kutoka wapi? Kutoka China. Leo nimepanda ndege nimekuja.
Yes. Kwa hivyo ambao wote ambao hamjapata chakula bado,
Yeah.
Hakika wote tunapita na ni safari yetu sisi sote.
tunaambia chakula bado kipo, kwa hivyo tafadhali nenda kafike ili uweze kuchukua.
Unalipi hasa la kuambia wanadamu ambao kidogo tunajisahau katika namna fulani ama nyingine, tunakuja kujishtukia muda tayari umetutupa mkono?
Lakini pamoja na wengi ambao wamefika, mimi nimefurahi sana. Wengi of course ambao wamekimbilia kuja kusimamia kumlaza rafiki yao mtu wao wa karibu.
Tuendelee kushikamana, tupendane, tusaidiane pale ambapo kila mtu anakuwa anaweza, na yeah, tutende mema, tuwe watu wema, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake.
Kama ambavyo umetambua watu kadhaa, na nimefurahi sana Manara, Haji Manara kwa jinsi alivyoingia, confidence aliyoingia nayo inaonyesha kabisa Yanga leo lolote linaweza likatokea.
Maneno mengi sana ameacha LEMUTUZ, Lemubebez. Ushai labda kupata bahati ya kuitwa naye Lemubebez, eh?
Yeah, mara nyingi tu, si unajua LEMUTUZ alikuwa mcheshi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo Lembebes ni kawaida, yes.
Wala hawezi kususa,
Hausikii labda wivu kuona Lemubebez ni kwa kila mwanamke ambaye yeye anakutana naye anamuita?
Asante sana Pilipili. Yes, Yanga ataenda vizuri leo.
Hapana, kwa sababu kwangu mimi ni kama kaka, ni kama rafiki, yeah, na ndo alivyo.
Asante. Wanajua watatupa furaha nzuri kweli kweli ambayo tunaitarajia.
Yani hiyo ni kama signature yake yani, yeah.
Lakini nimefurahi sana kumuona pia Blue Boy wakishua Millard Ayo pamoja na Video Vidox.
Hata sasa hivi ukisikia Lembebes, Le Super nini, unajua kabisa huyu.
Safi sana, mnafanya vizuri kwa jinsi ambavyo wanaendelea
Utasikia anakuambia case closed.
Yeah, so that's him.
kusimama na watu wao wa karibu.
Kila mtu ana alama ambayo ataacha. Kwa hiyo yeah.
Ujasiri wa kutoka hadharani na kuongelea masuala mengi, kwa sababu tunajua LEMUTUZ alikuwa pia anawatetea wanawake kupitia social medias.
Kwa hivyo sasa tunaelekea kuanza misa. Kwa hiyo niombe wale ambao bado wako nje au ambao hawajakaa kwenye utaratibu mzuri, mkae vizuri katika utaratibu mzuri wa kuanza misa.
Unadhani mtu kama LEMUTUZ, kuna mtu yote anaweza kujitokeza na kuziba pengo lake?
Wakati watumishi wa Mungu watakapoelekea ndani sasa kwenda kuanza misa fupi pale, alafu tutakusimamia sasa tuweze kuupokea mwili wa mpendwa wetu LEMUTUZ ili tuweze kuanza
Sijui kusema kweli, kwa sababu hakuna ambaye anajua kinachofuata ama anayejua kesho. Lakini yeah, yani yeah, sifahamu kusema kweli.
Pole sana.
Shukran, pole na.
rasmi misa yetu fupi, na tuna imani hatutakuwa na misa ndefu, tutakuwa na misa fupi, ili baada tu ya hiyo basi tuelekee moja kwa moja makaburini.
Yes, ni Hamisa Mobetto ambaye ameweza kuongea kwa uchache kuhusiana na marehemu William John almaarufu kama LEMUTUZ.
Studio, tuweke vizuri wakati tukiweka sawa sasa, wakati watumishi wa Mungu.
Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.